Jambo na karibu mtazamaji. Shirika la Helping Hands Pwani linajulikana kwa juhudi, bidii na kujitolea. Kwa miaka mingi toka kuasisiwa kwake, limeweza kusaidia maelfu ya watu, watoto mayatima, watu wasiojiweza na kwa wale walio na shida mbalimbali. Timu kazi ina watu wa nguvu na walio tayari kujitolea ili kuleta mchango katika jamii. Katibu wa shirika hilo Habib Hakim aliongea na kituo cha ABRAAR TV na kuelezea ule mchango walionao.
Sote hapa ni mavolunteer, hata mimi ni volunteer. Volunteer maana yake ni kujitolea kufanya kazi bila kuwa na matumaini ya kulipwa. Kulipwa kwako ni Mwenyezi Mungu. Katika Helping Hand Pwani tunajua, tunafahamu ya kwamba kuna volunteers wetu hawana kazi ama ni ma student, na wale wanafanya kazi saa zingine hujitokezea wakawasaidia wale hawana kazi, transport, lunch money, lakini kulipwa kwetu hatulipi, na sisi sote tunalipwa na Mungu. Hata mimi mwenyewe ni volunteer. Ni kuna volunteer wale wako very hard working kama Mohamed, Timothy. Kuna volunteer huwa tunaona once in a blue moon, lakini pia kila moja ni muhimu kwetu. Kwa hivyo this is the meaning of volunteer kwetu.
Mlo spesheli uliandaliwa kwa ajili ya waliojitolea bila ya kuwasahau walinda usalama na hata wale waliozuliwa kwenye kituo hicho, wote walifurahia. Tunaiombea Helping Hands Pwani idumu ili iendelee kufaidisha jamii.
Tulikuja kupiga rangi hapa, tukasema kwa vile hii ni police station, hakuna madrasa, hakuna watoto wa mayatima hapa, tukasema tufanye grill, lakini kwa vile tulikuwa na weekly feeding yetu, ilitubidi pia tufanye feeding hapa. Watoto wa madrasa walikuja paka polisi mara ya kwanza kutendeka police station, alafu baada ya hiyo tukawalisha mapolisi, tukalisha mabusu na tukajilisha sasa sisi wenyewe ndio wa mwisho.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdalla Abrari na hii ni ABRAAR TV.